Watu 16 akiwemo afisa wa polisi mwanamke wameuawa katika shambulio la risasi lililoendeshwa na mtu mwenye silaha katika kijiji kimoja kidogo mashariki mwa Canada kabla ya kudhibitiwa na maafisa wa polisi. Haya ni mauaji mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Canada tangu miaka 30 iliyopita. Taarifa ya polisi inasema mshambuliaji mwenye umri wa miaka 51 alifanikiwa kunaswa na kuuawa baada ya makabiliano makali. Mashahidi wanasema mshambuliaji alitumia gari linalofanana na magari ya polisi nchini humo baada ya askari polisi kuzingira nyumba yake. Matukio ya ufyatulianaji risasi ni adimu nchini Canada, hasa baada ya nchi hiyo kufanyia marekebisho sheria zake za umiliki wa silaha baada ya tukio baya zaidi la ufyatuaji risasi kujiri nchini humo mwaka 1989, mwanamume akiwaua wanawake 14 kabla ya kujiua. Barani Ulaya, maelfu ya raia wa Israel wakiwa wamevaa barakoa za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona wameendelea kuandamana katika mji wa Tel Aviv dhidi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Wakishikilia bendera nyeusi, waandamanaji hao walikuwa wakiimba katika maandamano yao ya Jumapili na nanukuu, "Tuilinde demokrasia," mwisho nukuu, huku wakitoa wito kwa Benny Gantz asifikie makubaliano na waziri mkuu anayeshutumiwa makosa ya ufisadi. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu anayemaliza muda wake, ana kesi ya ufisadi mahakamani itakayosikizwa mwezi ujao wa Mei, japo ameendelea kukanusha mashtaka dhidi yake. Netanyahu anaendelea na mazungumzo na hasimu wake Benny Gantz, kiongozi wa muungano wa chama cha mrengo wa kati Blue and White Alliance, kuhusu makubaliano ya muungano wa serikali ili kumaliza uhasama wa kisiasa unaodumu sasa mwaka mmoja baada ya chaguzi tatu za wabunge ambazo walishindwa kupata idadi kubwa ya wajumbe katika bunge la Israel, Knesset. Zaidi ya visa 13,000 vya maambukizi na vifo 172 vinavyohusiana na ugonjwa huo vimeripotiwa nchini Israel. Hatimaye taifa la Korea Kusini limeendelea kupata ufanisi mkubwa katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, nchi hiyo ya bara Asia ikisajili maambukizi 13 pekee Jumatatu, kufikisha visa vya maambukizi 10,674. Ni siku ya tatu mtawalia nchi hiyo inasajili visa vya maambukizi chini ya 20, hii ikiwa ni mojawapo ya nchi zilizoathiriwa mapema mno baada ya Uchina na wakati fulani kuwa ya pili baada ya Uchina kwa maambukizi ya virusi hivyo. Huku haya yakijiri, kwa siku ya pili mfululizo, Uchina imekosa kusajili kifo chochote kutokana na virusi vya korona, huku visa 12 pekee vya maambukizi vikitangazwa. Marekani inaendelea kuongoza ulimwenguni kwa viwango vya maambukizi 764,265 na idadi ya vifo 40,565, ikifuatwa na Uhispania yenye maambukizi 200,210, vifo vikiwa 20,852, na Italia yenye maambukizi 178,972, 23,660 kati yayo yakiwa vifo. Japo mataifa haya mawili ya bara Ulaya yameendelea kushuhudia kupungua maambukizi mapya na maafa, huku Ufaransa ikisajili vifo 19,718 na Uingereza vifo 16,060. Maambukizi kote ulimwenguni sasa ni milioni 2.5, 166,031 yakiishia kuwa vifo, huku takriban watu 700,000 wakitibiwa na kupona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.